Gonna fight.
By the way, you guys have not fighted, right? Yeah, you guys are okay. Yeah, I thought Baba would fight Dad.
Why?
Yeah, I thought that You thought that you would fight me, Dad.
You thought that? Why I cannot fight?
Why?
Why fight?
We are not enemies.
Why?
Yeah. But that's good though.
Why do you thought that?
We are not enemies.
Yeah. I just wanted to let you know that I love you both, no matter what.
Wow. Yeah.
The reason I love you is because you're full of surprises. But I didn't even know you'd be in TikTok live.
Yeah.
Yeah, so you're full of surprises. I love you, and also I love you, Dad.
Wow.
You bought me my dream phone, and you bought me my dream camera.
Yeah.
Yeah, it's actually this one.
Yeah.
You bought me my dream phone.
Wow. Wow.
I'm so thankful.
Yeah.
And yeah, I just wanted to let you both know that I love you so much.
Yeah.
Yeah. And I just wanted you guys to meet.
Sasa mnaenda? Mnaenda shopping.
Unataka tuende wapi?
I just wanted us to go to...
They are the people they have called me. I don't know.
Yeah.
Wamenipigia sana, anambia uko unakuja kesho, kaambia ah, okay, I come.
Yeah, we just
Hello guys and welcome back to my YouTube channel. I go by the name Safra Gathimiti and thank you very much for tuning to this YouTube channel. So guys, kuna hii emotional video, one of the emotional video yenye Betty Bayo alifanyaga when she was alive. This was very emotional and also at the same time it was a shocking video kwa watoto wa Betty Bayo. This was the day that Betty Bayo was introducing her two children kwa her two daddies. Unaona? Yaani hiyo ndio siku ile rasmi yenye Betty Bayo alikuwaga ameamua kuintroduce watoto wake kwa their two daddies. Yaani kwa their current daddy mwenye anaitwa Tash na kwa their previous daddy ama their biological father mwenye ni Prophet Kanyari. Mpaka nakwambia kwa sababu Sky Victor ni kasichana na ni kasichana kakubwa, kalikuwa kana expect that this daddy will fight. Alikuwa ana expect that watapigana, alikuwa ana expect baba zake wakipatana watafight, watapigana, wataletana juu, watatoa chaos, wataleta drama. But believe it or not, it was not like that. They behave maturely, walionyeshaga maturity of highest level, kitu ambao haijawahi onekana. First of all, I want to salute Tash for taking care of Kanyari's kids, na alikuwa anajua Kanyari ako uhai. Second thing, I want to salute Kanyari kwa sababu hakutoa drama wakati alisikia Betty Bayo ameolewa na Tash na watoto wake. Kwa Kenya yenye tunaishi kwa sasa, tunajua wanaume wanakuwaga very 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 dramatic. Kwanza mwanaume akidivorce na bibi yake, alafu asikie ati watoto wake wanalewa na mwanaume mwingine, kitu tunajuaga inakuwaga ni vita ya mapanga. Watu wanaanza kupigana, wanakatakatana hata juu ya watoto, na watu wanapigana vibaya sana guys. So nakwambia hao wanaume wawili wanafaa wasalutiwe sana kwa sababu wameonyesha a great picture in society. In Kenya yenye tunaishi saa hizi, sio rahisi wanaume wawili kusikizana. Ati mwanaume asikie kuna mwanaume ako na watoto wake, inakuwaga vita na inakuwaga mpaka ina end up kukua mauaji. Watu wanauanaga juu ya hizo domestic violence. Lakini these two gentlemen, Tash and Kanyari, I salute, I salute, I salute those gentlemen. Hawa sio wanafaa watolewe kofia. Kwa nini wanatolewa kofia? Kwa sababu mpaka mtoto wao alikuwa ana expectigi hao watu wakipatana watapigana, watatoana damu, watatoa drama wakipigania watoto. Ati Kanyari anataka watoto, Tash anataka watoto, but they behave maturely. Walionyeshanaga the way wamemature, and na sisi tuko very 100% sure vile walibehave Betty Bayo akiwa uhai, pia tu ndio watabehave kusupport hawa watoto. Sidhani hata Tash hata kama Kanyari atadecide kuchukua watoto wake, sidhani bado Tash walikuwa wamezoeana na wale watoto, kwa sababu utaona Tash alikuwa ana spend time yake na pesa zake kwa hao watoto. Alikuwa anawapeleka picnic, hakuwa akiwatesa ati kwa sababu yeye ni stepfather, hakuwa akiwadharau ati juu wamekuja na mama. No, Tash alipendaga mama yake na watoto wake. Mpaka kuna video moja nimekuwekea ikionyesha vile Betty Bayo anasema, yani alipostigi, yani Betty Bayo vile aliolewa na Tash, Tash alimpenda na watoto wake vile wako. This man was not a dramatic man. Unajua siku hizi unapataga wanaume wengi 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 kwa society yenye tuko kwa saa hii, akioa mwanamke na watoto, unapataga huyo mwanaume apendi hao watoto, anapenda tu mwanamke, anawatesa, anawapiga, na hao watoto wanaenda kukua street children. In most cases ukisikiza street children utapata watoto wengi wenye wamepotea ni wale watoto wenye waliolewa na mama yake. As in baba akiwaoa wakiwa na mama yake, wakifika kwake anaanzaga kugeuka, kuwageuka, anaanza kukua mnyama, anaanza kubehave very very weird, anaanza kukuwa na tabia zile za kutisha manzi kwa watoto. Lakini this man by the name Tash was an awesome dad. Pesa yake alispend na watoto. Unaona, si ati hakuwa akijua Kanyari yako, alijua Kanyari yako na hakuwahi sikia uchungu akispend pesa yake na watoto. Naye Kanyari hakuwahi sikia uchungu at the same time, hakuwahi sikia uchungu kuspend pesa yake kwa hawa watoto akijua wako na another father. Both father walibehave maturely wakati Betty alikuwa hai. Hawa wanaume wawili wanafaa wapewe maua yao. These two gentlemen ni wanaume wanafaa wavuliwe, yani wavuliwe kofia manze, kwa sababu wameonyesha society that a picture yenye wengi wako wakitamani wange, yani bro, watu wanajua Kanyari ati wanajua Kanyari na drama mingi. Kanyari is very mature hapa kwa akili. Kanyari ni mtu mature hapa kwa akili, anajua watoto ni wake, hata kama wameolewa bado aliwapatia ile supportive, na ndio tunaona mpaka sometimes alikuwa analetewa watoto weekend wakifunga shule, wanakuja wanakaa na yeye, yani walikuwa wanaenjoy wote, yani ni life. Kanyari alikubaliki wameachana na Betty Bayo, Betty Bayo akakubali wameachana na Kanyari, but the life of their kids must go on. So hata saa hizi hawa watoto wako in the safe hands, either wako kwa Kanyari ama wako kwa Tash, wako both on safe hand. Hawa wanaume wametuonyesha a good picture enye wamesymbolize that wanapenda hawa watoto, si tu ni kufake, walikuwa na fake. Matendo yao itakuambia kama ni Kanyari alispend pesa zake mingi na Tash na wa watoto, kama ni Tash aliexpect. Lakini sasa hawa watoi watakuwa na either sasa watakuwa juu walikuwa wamezoea baba wote wawili na walikuwa wamezoea love ya wote wawili, watakuwa wanatembea kuote tu kama kawaida. Ukisikia utaenda kutembelea kwa huyu baba yao mwenye ni wa Europe, wataenda kumtembelea. Wakisikia watatembelea Kanyari, watamtembelea kwa sababu hata hii video inaonyesha that walikaaga chini wakadecide, na Betty Bayo alikuwaga hapo on their presence, akawaambia hii ni maisha ya watoto, maisha lazima igo on, hivyo ndivyo iko. So hawa wanaume wameonyesha picha moja mzuri kwa society, and women, we need to learn from these two gentlemen, Kanyari and Tash. We need to learn a lot. Hiyo picture yenye wameonyesha, wamesymbolize a good picture yenye wanaume wakuwagi nayo. Wanaume wengi wanajulikanaga wanakuwa wanyama. One thing wanaume wa sasa wanasemaga bibi yake akichukuliwa na mwanaume mwingine hawezi tuma any donation, hawezi support hao watoto. Kwa nini? Juu mama yake amejiengage in another love with another man. Lakini hawa walisapotiana, walisapota hao watoto. Kama ni talent, mnaona kama Sky Victor vile wamemshikilia. Sky Victor, she is a comedian. Walipush content ya udem yake kasichana mpaka sasa kamejulikana, kako na a lot of followers. Nani ajui Sky Victor na content zake? Kanapiga zile content bila mchezo, kwa sababu wazazi walisupport. Hata kama kako na two daddies, kanasapotiwa na wote, hakuna mwenye anakaangusha. Wote waliwaonyeshaga smile at the same time. Hata kama ilifika in the next end, baba wamekosana, bado love ya watoto na baba yao iko. Si baba alikoseaga watoto, ni ile tu conflicts zinakujaga. Conflicts zinakujaga na zinaisha.
So Betty Bayo aliona gani poa a move on, na vile ali move on akapata new catch, na Kanyari hakukataa. Na hata Kanyari hata yeye si ati hawezi kosa catches zake, ako nao, but hawa si wame play a big big part kwa hawa watoi. Ukiangalia hata hawa watoi shule yenye wanasomea si shule hivi hivi, ni shule ina cost a lot of money. Ukiangalia tours zenye wanapelekago si tour hivi hivi, ni tours yenye hata unaona hawa watoto wanapendwa. So manze, mimi kitu nitaambia Tash na Kanyari, ile love yenye walikuwa bado wanaonyesha hawa watoto wakati Betty Bayo alikuwa uhai, wa continue kuonyeshana that love, na wasikuje kutengana, wasikuje kutenganishwa, wasitenganishwe. The way walikuwa wanapendana mpaka wanatembeleanaga. Juu tuliona Tash ametoka Europe na akakuja mpaka kwa Kanyari kwa nyumba, wakakaa karibu wiki bila kupigana, bila nini ama nini. Unaona, wa continue with that spirit. That is the spirit that we want. Hiyo ndio the only spirit that we want. Wasiseparate hao watoto. Ile love yenye walikuwa wanaonyesha mama wakiwa uhai, wa continue kuonyeshana. Pia wasanii walikuwa wanapenda wale watoto wakati mpaka tumesikia Shiru wa GP akisema vile Betty Bayo akikufa alisemaga manzi watu wape Betty Bayo akikufa alimwaga machozi na akasema watu wa support hao watoi vile walikuwa na msupport akiwa uhai. So hata hao mababa wake wasiingiliwe na kiroho kibaya, ile roho yenye inaingiliaga watu mtu akidepart. Unajua kuna watu wengine wanakupendaga wakati uko hai, ukikufa wanatesa. No, waendelee with that spirit. These two gentlemen, I salute them. Wameshow a good picture. Wameshow a good picture to society. And men, they need to learn from these two gentlemen. That is Tash and Prophet Kanyari. Hao watu wameplay big part kwa watoi. Wamecheza a big role to our watoi. Wamesupport sana. Na ukitaka kujua hii kifo mpaka Kanyari imemguza. Kanyari si hakuwa wakiongeaga sana na Betty Bayo, but juu damu zao zilishikanaga na wakaumba watoto wao, bado wameshikana. Na juu Betty Bayo nao alikuwa akiwa mpendana na Tash, bado wanapendana na anapenda watoto. So guys, let's pray for these children. Let's continue supporting these children. Sasa hii Betty Bayo nasikia anahitajika 5 million kwa maombolezi yake, inahitajika 5 million. Hope Kenyans will come through na wamsupport manze, wampe a big last send off yenye ana deserve, kwa sababu this lady was not a dramatic woman. Hata akikufa hakupost, alisema yeye anacheza chini, akufe tu na ugonjwa yake. Ni kuonyeshana hata hii ugonjwa yake ilikuwa imemsukuma for long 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 time, but she's not a dramatic woman. Vile alikuwa amejibeba akiwa uhai. Manzi, let's continue supporting this lady na watoto wake. This is Safra Gathimiti and thank you for tuning to this YouTube channel, Kenya 360 News. God bless you so much.